Wa T-Touch, ngoma ya Madini amemshirikisha Anjella, umetoka kuisikiliza right now. Inaitwa Tunapendana. Yeah. Karibu kwenye Empire mzee.
Asante sana, nashukuru sana kwa kwenye Empire.
Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao yani najisikia faraja sana.
Yeah.
Ilikuwa ndoto yangu kuja kwenye Empire. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimefika. Wakubali my brother. Yeah.
Ni kitu.
Nakubali.
Madini ameweka madini kama jina lake bwana.
Nakubali sana na kipindi hichi nakifuatiliaga sana. Ni moja kati ya kipindi ambacho nilikuwa natamani sana kufika siku moja. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo niko mjengoni hapa. Yeah.
Now you here, unataka kutuambia nini Madini?
Nimewaletea ngoma kama hivyo, mashabiki wa support muziki wangu. Yeah.
Kumpata Anjella ilikuwa rahisi sana eh?
Hapana, haikuwa rahisi.
Umemlipa shilingi ngapi?
Management ndo amemlipa. Ila Anjella ni mshikaji wangu.
Nilijua tu.
Ila Anjella ni mshikaji wangu before kuwa Anjella. Yeah, nilitamani kufanya naye kazi kipindi yuko Konde Gang, lakini kuna sababu zilitokea kidogo hatukuweza kufanya naye. Alivyotoka, nashukuru Mwenyezi Mungu tukakaa na management yake ambayo ni mpya, tukaweza kufanya naye kazi.
I think so hii inaweza ikawa ni project ya Anjella ya kwanza tokea ametoka Konde Gang, eh?
Yeah.
Shirikishwa.
Yeah.
Kakubalije yule dada?
Si hela.
Kweli eh?
Hela inaongea sometimes.
Management imeamua kusimamia bwana.
Hey, ina maana ungekuwa una kitu pale isingekuwa rahisi kufanya collaboration, tuongee ukweli.
Ingekuwa hakuna kitu, ingekuwa kuna ugumu. Japokuwa nilikuwa ni rafiki yangu, lakini kulikuwa kuna ugumu kwa sababu hata kipindi yuko Konde Gang alikuwa ni mshikaji wangu, lakini hata kuna ule ukaribu kidogo unajua ulipungua kidogo. Ni mshikaji wangu ndio, lakini alivyokuwa Konde Gang kuna ile kupiga simu, ndakucheki, si unajua. Lakini alivyotoka tukakaa naye chini tumelipana. Nashukuru Mwenyezi Mungu amefanya kazi.
Sasa hilo neno ni mshikaji wangu umelirudia kama mara 4 hivi. Mara 3 fulani hivi. Mshikaji wangu umeanza hapo ushikaji na Anjella?
Anjella nilikuwa nakutana naye sana kwa Harmonize yani getini kipindi anatafuta nafasi. Yani tulikuwa tunakutana naye sana kwa Harmonize.
Ah.
Mimi natafuta nafasi naye anatafuta nafasi. Lakini yeye akabahatikiwa kuingia pale, ila mimi sikupata nafasi kipindi hiko.
Ka script fulani.
Kwa hiyo ulisimama sana pale getini.
Sana sana, sio kidogo sana. Yani hata Ibra mwenyewe kabla hajatambulishwa mimi niko pale.
Bwana.
Yani watu wa Harmonize pale, yani niseme sura yangu mimi sio ngeni kwao.